Kweli naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
Kutoka
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi, nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa.
dhambi zote nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi, nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa.
nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi Siku zote.
Nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli.
Akanifanya nini? Zamani
Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani,
nikamwendea,
nikamwendea Bwana
Maku mekwaĩla.
Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla. Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla.
Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla. Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla.
Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla. Nekala na Ngai, maũndũ makwa maĩla.
Pigia Yesu vigelegele. Vigelegele. Haya, tumuinue kidogo hivi. Haleluya. Piga vigelegele tena kwa Yesu. Haleluya.
Sema nabii. Sema na moyo wangu. Sema nabii. Sema nabii. Sema na mimi. Sema na moyo wangu. Sema nasi. Sema nasi. Sema na sisi. Sema na mioyo yetu. Sema nasi. Sema na moyo wangu. Sema nasi. Sema na mioyo yetu. Sema na mimi. Sema na moyo wangu. Muite Baba. Sema na mimi. Sema na mimi. Sema na sisi. Sema na moyo.
Tena nimezaliwa na mwili na tena kiroho. So niko na jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniita kukiwa na kusudi jema juu ya kufanya kazi yake. Amen. Mungu amenibariki na ameniinua zaidi, niko sawa na familia, tunazidi na kumtumikia huyu Yesu, tunazidi na kumuinua na kumuita, maana ndiye tegemeo. Yeye Bwana hana mwanzo wala hana mwisho. Cha maana ni kukaa ndani yake na kumngoja. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwaminifu upande wangu, na niko na jambo la kumshukuru na kusema yeye anastahili. Amekuwa mwaminifu, amekuwa msaada katika kila jambo. Amen. So ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Nishukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii, na nimshukuru mchungaji kwa sababu ya kunipa hii nafasi nikaweze kusimama katika ya madhabahu, sio kwa ajili ya nguvu zake ama kwa ajili ya nguvu zangu, bali na gharimu neema na kibali cha Bwana kilicho ndani yake. Amen. So ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Nahisi kunyenyekea ili Yesu akainuliwe ndani yangu. Amen. Unajua ukitaka kukaa katika Yesu itabidi wewe unyenyekee, uwe mtoto mnyenyekevu ili naye Yesu akaweze kukuinua. Kwa hivyo moyo wangu unazidi na kunyenyekea, moyo wangu unazidi na kumuita Bwana, moyo wangu unazidi na kudumu katika hili neno ili Bwana akanisaidie. Bila yeye siwezi, bila Bwana siwezi kupenya, siwezi endelea katika hii safari nikiwa peke yangu, siwezi endelea hii safari nikiwa na familia yangu, lakini Bwana akiwa ndani yangu naweza kila kitu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye mshindi ya washindi. Kwa hivyo ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Ninazidi kuzama katika ile damu iliyomwagika, kwa sababu ile damu ilimwagika ili tuwe tukioga kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakija unajitumbukiza katika ile damu, na katika hiyo damu, ukitoka katika ile damu unatoka ukiwa msafi, unatoka ukiwa mkamilifu. Kwa hivyo ninazidi kuzama katika ile damu ili naye Bwana akaweze kunibariki. Ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Leo nataka tushirikiane katika maandiko. Najua ni maandiko haifurahishangi watu. Amen. Na ni maandiko Pastor Ndani anashindanga akirudia kila wakati. Na kwa sababu Mungu amenineemia ili nikaweze kuleta hilo neno, nitalihubiri, kwa sababu hilo neno inaweza kukuja ibadilishe mmoja hata usipobarikiwa wewe. Amen. Najua ni neno na ikuwa kizuri juu ya kutoa. Amen. Sio wengi wanapendanga mahubiri kama hayo, lakini kwa sababu Bwana amenituma nilete neno kama hilo, nitalihubiri. Amen. Nataka tushirikiane katika kitabu ni cha Malaki. Amen. Kitabu ni cha Malaki 3 mstari wa 8 na tutabarikiwa. Pastor Ndani, unaweza kutusomea na tutabarikiwa.
Malaki 3 mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini nyinyi mnaniimbia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Nyinyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniimbia mimi, naam, taifa hili lote. 10 nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana asifiwe. Ni maandiko mazuri ambayo ipendezwi na watu wengi. Amen. Kichwa chake inasema msimwimbie Mungu. Amen. Hiyo ndio maandiko Mungu alikuwa ameniandalia nikuje nitangaze, nikuje nikuhubirie, nikuje nijihubirie ili tukaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba je, mwanadamu mnamwimbia Mungu? Amen. Kutoka siku za enzi, Biblia inasema ya kwamba nyinyi mmekuwa mnaniimbia, hata wakati wa baba na mababu zenu mlikuwa mnaniimbia, lakini Biblia inasema ya kwamba mtaacha kuniimbia kama mimi mpaka lini? Amen. Biblia inatuambia kwamba tusimwimbie Mungu, na zaidi tunazidi na kumwimbia. Tunazidi na kuimba kila ambacho sio chako, kila ambacho ni cha Mungu wewe unachukua unajiwekea. Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba la Bwana kunalo hazina, kuna hazina katika nyumba la Bwana. Amen. Wengi wamekataa kuweka hazina katika nyumba la Bwana, na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tuweke hazina katika nyumba la Bwana kila wakati. Hazina la Bwana lisiwahi kosa kitu katika nyumba la Bwana, katika ile ghala la Bwana isiwahi kosa. Na sisi kama wanadamu tumekataa mambo kama hayo, tunaacha nyumba la Bwana, tunaacha ghala la Bwana likae bila kitu. Amen. Ekumbea mwea kikomboka umu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuko ndiposa Biblia inasema ya kwamba sisi tumelaaniwa. Amen. Sisi tumelaaniwa kwa sababu tumekataa yale mambo ambayo inampendeza Mungu. Sisi tumekuwa wezi katika nyumba la Bwana. For example, tukiwa malini hapa, tunaweza sikia hapo kwa barabara, hoi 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 hoi. Unatoka unashindwa ni nini, unapata watu wengi ambao wamekimbisha mtu, uulize ni nini, usikie ni mwizi. Utatoka hapa, utachukua nini kitu ya kwanza? Utachukua mawe umgonge. Amen. Kwa sababu ni mwizi, si ndio? Si utachukua mawe umgonge. Lakini Biblia inasema ya kwamba nini? Hata sisi ni wezi. Amen. Ndio utachukua mawe uende ugonge ule mwizi ameiba ng'ombe ya mtu, unasahau wewe unamwimbia Mungu. So hata wewe ni mwizi. Amen. Unachukua mawe unaenda kugonga mwizi, mwizi anagonga mwizi mwingine. Amen. So ni vizuri kujitambua wewe. Ni vizuri ujue ya kwamba wewe ni mwizi, lakini unaenda kugonga mwizi mwingine. Unaenda ukisema mtoto wa fulani ni mwizi, wewe unajisahau hapa wewe ni mwizi yule aliye mkubwa, yule mwizi ambaye haimbii jirani lakini anamwimbia Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba tuache kumwimbia Mungu, tulete zaka na sadaka kamili katika Bwana, naye Bwana atatufungulia madirisha, Bwana atatufungulia milango. Hivyo ni kumaanisha nini? Kunao milango ambayo imefungwa, na hiyo milango ndio ifunguliwe. Inaishi tu kungongwa, inaishi tu kutoa. Toa, ukitoa hiyo milango inafunguka. Amen. Hiyo milango si atumwambie Bwana nifungulie, hapana. Cha muhimu ni kutoa. Ukitoa utakuwa umegonga ngonga. Amen. So ukitoa utakuwa umegonga ngonga, na ndiposa Biblia inasema ya kwamba naye Mungu atatufungulia madirisha na atatufungulia milango ambayo imefungwa, kwa sababu imefungwa kwa sababu hatumtolei Bwana. Lakini wakati ambapo tutaenda kumtolea Bwana, wakati tutaenda kumtolea Bwana ile zaka na sadaka kamili, Bwana ataenda kutufungulia yale malango, kwa sababu imefungwa na hatuwezi ingia katika ile milango kabla hatujagonga, kabla hatujatoa. Amen. Tumezoea kugonga gonga na mikono. Hodi. Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba kubisha kwako ni bure. Kubisha kwako ni kupitia mfukoni mwako utoe. Ukitoa ndio utakuwa umegonga ngonga. Amen. Unaweza kumwimbia Mungu kwa nyimbo nyingi kwa furaha. Unaweza kundansi vizuri, lakini kuna kitu ambacho umebakisha.
Kama hujagonga ngonga Bwana kupitia kutoa, Bwana aweze akakufungulia yale mlango, Bwana aweze kukufungulia yale madirisha ambayo imefungwa, kwa sababu imefungwa ili na wewe uweze kutoa ndio ikaweze kufunguka. Vitu nyingi tumejifungi, vitu nyingi tumefungiwa, vitu watoto wetu tukafungiwa, lakini hata hatutaki kumbisha, hatutaki kungonga ngonga ili Bwana Yesu atufungulie. Amen. Wengi wakajifanya kama mifupa mikavu. Amen. Unajua mfupa mkavu huwezi ukatembea na huwezi ukapenya mahalini popote, lakini Wakristo wengi wamejifanya kama yale mifupa mikavu. Wanajua hii hali ya Ukristo, lakini hawataki kufanya kama vile neno linalosema. Wanajifanya kuwa kichwa ngumu, wamejifanya kuwa ngamu. Amen. Katika kanisa wengi wamejifanya kuwa ngamu. Wanataka waone Bwana ndani yao, lakini wamekuwa ngamu hata katika mifuko yao. Wamekuwa ngamu katika nyumba la Bwana. Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba ngongeni, bisheni, nami nitawafungulia. Utabisha mlango namna gani kama umtolei Bwana? Amen. Unajua mfupa mkavu hauwezi ukapenya katika hii safari ya kwenda mbinguni. Itabidi mfupa wako uutie pumzi, naye pumzi ni Yesu aingie ndani yake. Unajua mfupa mkavu huwezi ukaendelea na ibada kama hii. So kama umejifanya mfupa mkavu, ni vizuri siku ya leo utabirie huyo mfupa mkavu ulio ndani yako, uambie wewe mfupa ulio ndani yangu, utabirie mambo mazuri na mambo yataonekana ndani yako. Amen. Unajua tumejifanya mifupa. Mzee amekuwa mfupa, mama amekuwa mfupa. Mfupa na mfupa ukikutana utafanya nini? Utazaa mfupa. Amen. Tumekuwa mifupa katika nyumba la Bwana. Ukawa ni mfupa hata uwezi ukakumbaliwa na kitu. Hey, inakuwa kama ni mfupa. Mfupa ukipata kwa boma yako, for example ukitoka hapa uende nyumbani upate mfupa hapo kwako nje, utafanya nini? Si utachukua utupe, kwa sababu hauna faida. Wakristo wengi wamejifanya kama huyo mfupa, wanakuwa wana faida katika nyumba la Bwana. Lakini neno la siku ya leo, nataka nikutabiria, nikuambia kwamba ni vizuri kutabiria mfupa yako upate nyama, kwa sababu mfupa mkavu wenye hauna nyama huwezi ukaendelea na injili ambayo inafanyika mahalini hapa. So ni vizuri utabirie mfupa wako ndio upate nyama. Amen. Unajua saa zingine tunakausha mioyo, unakuwa mfupa, hata huku akipata ule mfupa hawezi akautamani.
Aha.
Amen.
Amen.
Ibindi unetoseka ni ngitile baya, na ndiposa wengi wamejifanya hivyo. Na usiseme nimekutuzi. Amen. Ni wengi wanajifanya mifupa katika nyumba la Bwana. Hawasoki, hawaendi saidi, hawaendi saidi. Ni kama ule mfupa ambao umeachiliwa tu hapa na umbwa. Huyo mfupa utakaa hapo miaka nenda miaka rudi, itabidi tu mzee ichukue aiondoe aende itupe. So nataka kuleta neno likwambie nini? Ni vizuri kutambiria hiyo mifupa yako, uiambie mifupa, nataka upokee nguvu ili nami nikaweza kujua mimi ni nini katika nyumba la Bwana. Amen. Nini ni vizuri ukajitambue wewe ni nani. Ni vizuri ukatae hiyo maisha ya utumwa, ukatae hiyo maisha ya upupa. Amen. Ule mavende mumbane ya mwia. Bwana Yesu asifiwe. Na mifupa uitabirie vizuri, uambie kuanzia siku ya leo, wewe mifupa ulio ndani yangu, nataka ukapate nyama, kwa sababu hii nyama ndio itabadilisha mambo mengi. Hii nyama ndio itanizidi na kutoa. Hii nyama ndio itanipea nguvu za kutafuta kazi, nilete pesa katika nyumba la Bwana, nilete kitu katika ile hekalu la Bwana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tusikubali ngala la Bwana likae hivyo, tusikubali ngala la Bwana ikae hivyo, kwa sababu tumelaaniwa. Amen. So ni vizuri ukatae hizo lahana, ni vizuri ujikatanishe na hizo lahana, kwa sababu umefungwa, kwa sababu umekaa mfupa mkavu, na ukitabiria ule mfupa upate nyama, utakuwa mtu wa kupendeza katika nyumba la Bwana, utakuwa mtu ambaye ni wa kukubalika katika nyumba la Kristo.
Yake. Amen. Anataka mifupa ambayo iko na pumzi, iko na pumzi ya kuhubiri, iko na pumzi ya kusifu, iko na pumzi ya kwenda kila mahali ikitangaza neno la Bwana. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo nataka nilete habari njema kwako, nikwambie mpendwa, sio vizuri kukaa maisha ya ukavu. Amen. Na ukitaka Bwana akufungulia ile milango, lazima kwanza utoe. Amen. Toa nikupe. Amen. Si utoe nikupe. Amen. Toa 1000 nikupe zingine mbili. Amen. So ni vizuri kutoa kila wakati, ili naye Bwana akaweze kukufungulia milango. Kunao milango ambayo imefungwa. Siri ni kumbisha, siri ni kugonga gonga, naye Bwana hataki agongongowe na mifupa mikavu. Amen. Mukamba asia mbesa sienda mbesani. Tiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yani inaendaka tu kwa pesa. So ukimpa Bwana, naye Bwana naye atakupa. Lakini chenye kimefanya Wakristo wengi tuwe maisha ya kulemewa, tuwe viwete katika nyumba la Bwana, ni kukosa kujua Yesu, ni kukosa kujua kumtolea Bwana. Na ninataka nikwambie, siri ni moja, siri ni kumtolea huyu Yesu. Toa, mpe nikupe. Toa akupe. Amen. So ukitoa hivi na yeye anakupa. Biblia inasema ya kwamba hata utakosa mahali pa kuweka. Amen. Yule mama alitoa tule tumafuta na kale kaunga. Alipewa mafuta akakosa mahali pa kuweka. Akashindwa, sasa niafanyie nini? Madirisha, maduramu nimeomba majirani, nimeweka mafuta nimekatosha. Sasa hakuna mahali pengine naweza kuweka. So Biblia inasema ya kwamba unapomtolea Bwana, naye Bwana atakupa nyingi hata ukose mahali pa kuweka. Unaona, ni sisi tumezuia baraka zetu, ni sisi tumezuia pesa kuongezeka. Amen. Unaangalia kwa mfuko unaona ni 10 bob ndio iko kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, next year, lakini umetoka kutambua siri. Siri ni kutoa na wewe upewe. Amen. Na ndiposa ninasema hii maandiko itakangi, watu wengi hawaitakangi ule ukweli, mala uo watu hawatakangi. Amen. So ni vizuri umtolee Bwana, ni vizuri ngala la Bwana. Usingojee mzee akwambie lete hii, usingojee mzee akwambie lete mahindi, usingojee akwambie lete maragwe. Wewe toa, kwa sababu unajua maandiko ni kutoa na kuweka katika ngala la Bwana. So ngala la Bwana lisikose kitu, lisiwahi kosa kama wewe hujalaaniwa. Amen. Kwa sababu Biblia inasema tumelaaniwa. So ni vizuri kujikanusha ama kujitenganisha na hayo maneno, useme mimi sijalaaniwa. Toka katika hicho kiwango cha kulaaniwa. Amen. Wengi wamelaaniwa, wengi wanalahani. Unajua ulimi nao huua. Amen. Kwa sababu ulimi wako unamwambia kila wakati sina, sina, sina. Amen. Na wewe unakosa tu. So nataka kukuambia ni vizuri ujitabirie mambo makubwa kwako. Ni vizuri utabirie mifupa yako, uiambie mifupa kuanzia leo, hata kama una nyama utapokea nyama kwa lazima. Amen. Utailazimisha. Haina nyama mifupa, lakini siku ya leo kwa sababu nimesikia hilo neno, nataka upokee nyama kwa jina la Yesu, kwa sababu hiyo nyama itakufanya usonge mbali. Hilo nyama itakuwa inakufuruta kila wakati, hautakuwa unarudi nyuma. Amen. Lakini ukikubali kuwa mpupa, mpupa kila wakati unachukuliwa tu na umbwa. Leo unakupeleka Kawethei, kesho unakupeleka Kinyangi, kesho kutwa umbwa inakubeba tena inakupeleka Kateiguru. So wewe sio wa maana, unakosa maana. Lakini ukijitambua siku ya leo, utambue mfupa, leo utapata nyama. Amen. Unajua tumezoea kuambia shetani umeshindwa, shetani na kulahani, lakini unashindwa, shetani analaani mwingine. Amen. Mfupa unalaani mfupa mwingine, na uambie mfupa utapona. Utapona lini na hauna nyama? Amen. So ni sisi tumezoea hii maisha ya kujirudisha nyuma. Na kama unataka kutembea katika hii safari, kama unataka kupenya, lazima utambue siri moja. Amen. Gonga kwa Bwana, Bwana atakufungulia. Ako na Kila kitu. Amen. Madirisha imefungwa, milango imefungwa, lakini tumekaa tu kwa giza na hatutaki kusonga, hatutaki kupenya malini pale, na tunajua maandiko inasema vizuri, leteni, nipeni nami niwapee. Amen. Na tunashindwa na kupeana. Ninakatalia na ile elfu yangu moja hapa, nasema huyu yema atafukuzwa shule, naenda natoa, lakini nafinyilia mpaka anafukuzwa. Kwa sababu gani? Nimekosa kutoa, nipewe. Amen. So utoe naye Mungu akupe, ukose mahali pa kuweka. Amen. Ghala la Bwana linahitaji kuwekwa vitu nyingi. Ghala la Bwana halina kitu, lakini linahitaji. Na wewe uko na vitu zako, lakini hutaki kupea Bwana, hutaki kuleta ghalani mwa Bwana ili ghalani la Bwana lisikose. Na Biblia inasema ya kwamba katika ghala la Bwana lisikose kitu. Amen.
Hallelujah.
Amen. Sisi tunakubali ghala la Bwana kila wakati, iwe ni umbu omuokombuka obau. Amen. Na kwetu tumejazana, tuko na vitu nyingi ambazo tumejiwekea akiba, tumejiwekea malini pale, lakini katika nyumba la Bwana umbu ndio ziko nyingi, tumeachilia umbu. Amen. Tukitoka nyumbani tunakuja malini hapa, nasi tukikuja tunajifanya situni mipupa. Amen. Sasa mipupa sinapata umbu jameni. Amen. Si tubadilike. Kanisa, situbadilike. Kanisa, situbadilike. Kama unataka kupenya, badilisha moyo wako, badilisha mifupa yako uitabirie, kwa sababu mifupa mikavu iwezi ikaendelea na iwezi ikatoa. Amen. Kwa sababu shetani atakuwa na kuongelesha kila wakati. Wewe atakwambia wewe ni mfupa na ustahili katika nyumba la Bwana, na wewe unajikubali, mimi ni mfupa. Amen. Unakosa kubarikiwa. Na wale wanatoa tunaona mabadiliko zao, hata sio watu waambie, lakini ukitazama unaona. Amen. Unajua wale watu ambao wamebarikiwa hawatakangi kwenda wakisambaza utajiri yao, hawatakangi kwenda wakijiongelesha, wananyamaza tu, kwa sababu akikwambia na wewe ulilala njaa, atakwambia si unipe 200. So hata kama ako nazo yeye atanyamaza. Juu ukianza stori zako na zake hazitaeleweka. Lakini wewe unakosa kwa sababu wewe umekosa, umekataa kutoa, na yeye anazidi na kutoa, anatoa na yeye anapewa, anatoa na yeye anapewa, na wewe unazidi na kukaza zile zako. Amen. So kaza na mimi ni kazi. Amen. Ukikaza Bwana anakaza. Amen. Ukitoa Bwana anakutoa, anakupea. Amen. Si upate hii ufunuo jameni. Kama Mungu atusaidie. Amen. Mungu na atusaidie ili tukaweze kupenya na tuache manunguniko katika nyumba la Bwana. Mwenzako anabarikiwa, unashindwa ni nini? Mimi nimekosa kubarikiwa. Tumejaza manunguniko katika nyumba la Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unanungunika kwa sababu umekuwa mfupa. Amen. Wale wengine wamejitabiria, wamepata nyama, lakini na wewe umejikaza kuwa ni wewe ni mfupa na ukakubali kuwa mfupa. Jameni, ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu akutoe katika ile laana, kwa sababu maandiko inasema tumelaaniwa. Si ukataa hizo laana. Amen. Unajua tumezoea kulaaniwa. Wazazi wetu labda wametulaani, lakini wewe mwenyewe ni wewe unastahili kukataa na kujikatanisha na hizo laana ambazo umelaaniwa. Amen. Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na wewe umejiunganisha na Mungu na wewe sio wa kile kikao. So ni vizuri ujikatanishe na hizo laana, kwa sababu hizi laana tumesoma hapa, laana zimekuja kwa sababu ya wale ambao hawamtolei Bwana. So kwa sababu wewe umejua siri ya kumtolea Bwana, ni vizuri ujikatanishe na hizo laana, hizo laana zilizo ndani yako ni vizuri ujikatanishe nazo, useme enough is enough. Amen. Na upenye. Tumjaribu Bwana. Tumjaribu Bwana kila wakati. Biblia inasema tuzidi na kumjaribu. Si wewe ujaribu kila wakati. Si Tu unamjaribu, umjaribu na hii, kesho umjaribu na hii, kesho kutwa mjaribu na hii, na utaenda mbali. Amen. Tukiwa wasichana, kuna msichana mmoja alikuwa anampenda Mungu sana. Huyo msichana alikuwa anaenda kibarua. Hiyo kibarua ilikuwa wakati hiyo ilikuwa inalipwa 100. Akienda kibarua akilipwa 100, kila Sunday alikuwa anahesabu to 10. Zile 10 10 10, ameenda kibarua. Kama kwa wiki ameenda siku 3, alikuwa anachukua bahasha anaweka 30 bob. Tunamuona mbele akiomba, fulani ni nini? Kwani wewe unafanyanga kazi wapi? Anatuambia sisi si tulikuwa kibarua pamoja na nyinyi. Kwani nyinyi hamkulipwa? Na sisi tulilipwa na tukakula hizo 300. Tukakosa kutambua hii 30 sio yetu, 30 ni ya Bwana. Na kufika hapo tumefika. Huyo msichana saa hii atembei na mguu kama mimi. Amen. Anatembea na gari kwa sababu alikuwa amejua siri. Alikuwa anatoa na yeye anapewa. Nasi tunafinywa na yeye anafinya. Amen. Si utambue hii siri. Kama ninge Hey, amen. Mungu na atusaidie sana. Tulete zaka ghalani mwa Bwana. Amen. Zile kamili. Unasikia? Zile kamili. Kwa hivyo Mungu alionelea hapo. Yes, kunalo sadaka, kunalo zaka, lakini kuna wenye wanaleta lakini sio kamili. Amen. Ukisoma hiyo maandiko vizuri ni Bwana akufunulie. Amen. Leteni zile kamili. Amen. Sio zile zenye sio halali, ni zile kamili. So kama ni 100, sio kumbuli. Amen. Ukipata 100 usilete shilingi 5, lete 10. Utakuwa umegonga na Bwana atakuongezea hata ukose mahali pa kuweka. Amen. Imagine tunaenda kazini, tunaenda kung'ang'ana huko usiku mzima, ufungi macho, unafanya kazi lakini unakosa kujua siri moja. Ukileta Bwana yaani Bwana atakupa nyingi hata ukose kwenda hiyo kazi.
Yes.
Amen. Sasa mimi nikibarikiwa na pesa nyingi nikose mahali pa kuweka, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba atanifungulia milango na madirisha.
Yes.
Hey, nitalipewa nyingi nikose mahali pa kuweka. Naweza enda kulala huko kazini nikifanya nini? Na niko nazo na Mungu amenibariki nazo. Na siri ni kumtambua, na siri ni kumjua zaidi. Amen. Situjue hii siri na Mungu atatusaidia na Mungu atatutendea. Kwa hivyo tulete sadaka kamili katika ghala la Bwana, na katika ghala la Bwana lisikose kitu. Kwa hivyo acha kukaa maisha ya kukaukiwa kila wakati. Kukaukiwa ni kupenda kwako. Amen. Si hata kama utakosa nyingi, si utapata hata kama ni 100 kwa wiki. Hata ule maskini kamili jameni, ana si atapata 100 kwa wiki. 100. Amen. Si utoe hiyo 10. Hiyo 10.
Amen.
Usiseme wazee watafungua ibasha yangu waone 10. Hapana, wewe utakuwa umebarikiwa zaidi. Amen.
Amen.
Wacha kuona hao wengine wanatoa kuanzia pesa nyingi za manoti. Hapana, hiyo yako hiyo 10 ama 20, hiyo ndio imebarikiwa zaidi. Amen. So tumuletee Bwana, mngongee Bwana kupitia hiyo 10 bob yako, naye Bwana atakufungulia milango na madirisha ambayo imefungwa, kwa sababu imefungwa kwa ajili yetu, ni sisi hatujui kungonga ngonga. Amen. So bisheni, naye Bwana atakupa. Jitabirie mambo makubwa, jitabirie mambo mema kila wakati, na Mungu ataenda kukusaidia. Amen. Kwa hivyo ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Hiyo injili najua wengi hawatakangi. Amen. Injili ya kutoa sio wengi wanatakanga, na hiyo ndio injili ambayo inaweza kukufanya wewe upenye zaidi. Amen. Hiyo injili inaweza kukufanya uende ng'ambo. Hiyo ya kutoa tu, kutoa kwako. Amen. Lakini ukikaza utaishi maisha ya kukaziwa. Amen. Mimi sitakupea juu hujapeana. Amen. Ni Mungu mwenyewe anasema. Mungu hawezi kukupea. Sasa anakupea nini na wewe upeani?
Amen. Si tumjaribu Bwana kila wakati, tumjaribu kupitia mifuko yetu, tumjaribu kupitia nyumbani kwetu. Amen. Kwa hivyo ni vizuri umjue Bwana, ujue siri ya kumkaribia Bwana zaidi ni kutoa. Kutoa ndio kuna kufanya uwe hapa na Mungu karibu zaidi. Amen. Na Mungu atakuwa faida, na kutoa kwako kutakuwa ni faida tu kwako. Kwa hiyo ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Ninamshukuru kwa hayo yote. Alikuwa ameandaa hiyo neno ili nikaweze kulisha kondoo wake, na ninamshukuru kwa sababu ya kunipa hizo nguvu na pumzi ili tukaweze kushiriki pamoja nanyi. Mungu ambariki sana na awatendee mema. Mchungaji, karibu.
Ya kutoa. Neno linaingia, limeanza kupenya katika maisha ya hili kanisa. Kuna watu wameanza kulishika, na hivi karibuni najua kuna maajabu, kuna ishara zitaonekana mahali hapa kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasikiza ka script fulani mahali, mtu alikuwa anaelezea venye adui wanafanya kazi, kwamba adui wanaangalia wakati tumelegea, wakati tumfanyii Mungu kazi, anapata ka loophole ka kutupiga. Maana tukikosa kumfanyia Mungu kazi, kutakuwa na loopholes mingi katika maisha yetu. Na tukikosa kufanyia Mungu kazi, inafika wakati unakuwa ndio upo, lakini mfupa ulio mkavu. Kama vile mhubiri amesema, mfupa huwa haupendi, maana huwezi ukatoa kitu kwa ule mfupa. Na hii ndio injili ambayo itakusaidia kupenya, kusomesha university, kupata utajiri ambao unaomba. Neno liko hapa. Alikuwa anasema huyo mtu, shetani huangalia mambo ambayo yako unfinished katika maisha yetu, anatupiga nayo. Kwa mfano, jana nijitumie mwenyewe, nimejenga, hata si kujenga, nimelisha ng'ombe ama mbuzi, na yule mbuzi amekaa, amedhoofika, amekonda. Sasa adui huwa anaangalia mahali ambapo anaweza akatu accuse. Anakuja anaangalia mbuzi, anaona venye amekaa, sababu ni mchawi. Anasema na kama vile yule mbuzi wake anakaa, maisha yake na yakae namna hiyo. Yaani ahadi ya sia kwisla mitu o maundu maitu ala twitha na modindi. Bwana asifiwe. Anakuja anaangalia na nyumba yangu nimejenga, lakini kuna mahali niliacha na hakuna mabati moja. Akati otatu kufaa kale na bovi. Hiyo ni shetani anafanyanga kazi hivyo. Nyumba yake pia ikuwe na maisha yake yapate magodhi namna hiyo. Haleluya. Tukifanyia Mungu kazi hakutakuwa na magodhi. Anakuja naona nimejenga nyumba na imefika mahali haijaisha, anasema sasa hiyo ni mchawi. Na kama vile ile nyumba imekwamia pale, maisha yake yakwame hivyo, nyumba imekwama. Mambo kukwama ni kutomtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Yaani hii haina shortcut. This is the only way. Sasa hivi nasema tuliambia kama brother hubiri. Oh brother, God bless you for delivering. Kuna mtu alikwambia hubiri nini? Hallelujah. But I thank God. Maana hili neno liko katika ulimwengu wa rohoni saa hii, because God anataka kutushift atupee kiwango. Shalidi aliniambia God hataki kutumia konki Bariki. Lazima atatumia kanuni zile mwenyewe aliziweka ili tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kutumia shortcut ili nipate gari. Lazima atanipitisha katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuja naangalia hapo kwa choo. Kama kuna kitu utakamilisha ndio kamilisha, ama ubomoe yote. Anasema kama vile kale kachoo kameinama hivi, maisha yake yainame hivyo, kachoo kameinama. Haleluya. Unanielewa? Kama vile. Haleluya. Nani kwa nataka kuchanue? Kama kuna kitu unamalizia ndio malizia, ama ubomoe yote. Kama kuna nyumba hujamalizia, malizanga nyumba na huko nje inakaa vizuri. Wewe malizanga na huko ndani pole pole. Haleluya. Ni mtu alikuwa anajua jaji anasema. Anasema devil will always look. Mahali unakaa miserable, anakuroga kupitia pale. Maana unakaa unaweza ukarogeka. Maana nyumba imekaa miaka na 10 haijaisha. Inaonekana kuna kashida fulani. Anasema na kama vile ile nyumba imekaa vibaya, maisha yake yakae vile. Na kama vile kale kabiashara kameenda kakidhoofika, na maisha yake mwenyewe yakae namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukazibe zile mianya zote. Lazima tujifundishe kukaa maisha ya kumtolea Bwana. Haleluya. Hebu niulizie mwenzako, unasikia huu ujumbe ama unakasirishwa na huu ujumbe? Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wanasikia maneno kama haya wanakasirika. Na this is the principle to take you to where you want to go. Mama Brother ametuambia, sijui walikuwa kanisa moja ama ni wapi. Huyo msichana alikuwa anahesabu 10, wakilipa 100 anaweka 10. Haleluya. Akiweka 10, Sunday anapeleka zote. Acha nikwambie siri. Watu wenye hawana mambo ya kutolea Mungu, mioyo yao imejaa hasira, maana hawana makubaliano mazuri na Mungu. Moyo umejaa hasira na vita. Ukipita tu hivi na kwambia unaniangalia namna gani, na wewe una shida. Ni penye moyo wake umejaa hasira na vita, kwa sababu ana makubaliano mazuri na Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba nijaribuni kwa njia hii, muone kwa kama ndatei hiyo ni Kikamba. Ikone kuwangeriai muone kana ndigwika. Haleluya. Biblia inasema kwamba nitafungua mbingu, itakuwa wazi. I will open the heavens. Na mbingu ikifunguka, wewe umeomoka. Mbingu ikifunguka tu hivi, wewe umeomoka. Haleluya. It is not the plan of God. Tukae maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kulia. Si mapenzi ya Mungu. Nikae maisha ya kuitisha, yani kukopa kopa. It is not in the mind of God. Kuna mtu sijui alikuwa anahubiri wapi, anasema because utakapojua ukweli, ule ukweli utakuweka huru. Tunajua ukweli kama Wakristo, lakini hatutaki kutembea na ule ukweli. Sasa tumefungwa kwa sababu tunajua ukweli na hatujataka ule ukweli ukatuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukajua maana ya kumtumikia Mungu katika njia ya kutoa, hautawahi lalamika, hautawahi sukumiwa. Haleluya. Kuna watu wanaishi juu ya bajeti zao. Anapata mshahara wa elfu kama 5 kwa mwezi, lakini maisha anayoyaishi ni ya zaidi ya elfu kama 50, kwa sababu amejua si fedha ila ni neema ya Mungu. Kama.
Umejiunganisha na yeye, neema inafungua milango, unaishi maisha mazuri. Haleluya! Si tuko kwa ibada hapa, unafikiria tukamina ibada ende ngaboya tubemba na kwa soso nduka kuya chana wewe. Not the mind of God. Haleluya! Mpango wa Mungu ni utoke hapa uende ukakunywa soda, ukae chini mwanze kuongea ongea. Umedai kutoka hapa uende hapo kwa asua mwiugo hulu mikale bunde muwe kunywa soda mwe muthekete mwite moyo ti umevaa unataka kampuni kubeja makaa ati umambia mtu. Hapana, it's not the mind of God. Hallelujah. Huo sio mpango wa Mungu kabisa. Mpango wa Mungu ni utoke hapa uende ukakae chini ukifurahia. Hallelujah. Na hii itawezekana kama utajiunganisha na Mungu kwa jina la Yesu. Kuwa mwaminifu. Jambo la kwanza, unatamanini kupenda Mungu sana. Njia ya kufungua mlango ni hii. Utaona unasikia tu unatembea kwa njia, unasikia tu kuomba. Unatembea ukiwa kwa bafu, unasikia tu kuomba, kwa maana umeunganishwa, mbingu imekufungukia. Mbingu ikifunguka, haifungukangi kwa vitu peke yake, inafunguka mpaka kiroho, unakuwa umejaza katika kiroho. Haleluya. Kwa kubenya amose sana kibeba Yesu ataiwe na akioka mulia ona ndemo na masiawa akake lugwi ndemo na masiawa mono su wesome hapo chei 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 akandina nena oboyo munde nyendiro na oboya andone no imboya ni oweka. The only way to open up your spiritual life is giving and dedicating your life. Tani kwambie, ndio ukaweze kuwa na spiritual discernment. Sasa hiyo ni nini tunaeleka? Spiritual discernment. Yaani unaelewa na majira na nyakati ni kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Yaani nitajua haya ni majira gani? Maana kuna watu wanajua majira kama ameshafanyika kwa maisha yao. Pe mundu mang'ani kuthukie ila ulikile thinani ni uo mang'ani kuthukie. Anajua kumbe kuliharibika na wakati umeshaingia kwa ile shida. Mungu na akubariki sana. Mungu na akutenda wema. Mimi ninakuombea, sitaki ni raise viwete wa kiroho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni raise mashujaa wa kiroho, watu ambao wamejaa Mungu ndani yao, watu ambao wanakaa chini kwa kama familia wanaomba pamoja, watu ambao wahitaji majina ya kishetani katika jamii zao. Sitaki nilee watu aina hiyo. Nataka niwe na watu ambao walikuwa nataka mtoto wako hapa nyuma yangu nisimkanyange. Nataka nilee watu ambao watasimama na wajitetee, maana ndani yao pamejaa Mungu. Na njia ya kufika hapo mojawapo ni kujiunganisha katika kumtolea Bwana. Haleluya. Ni kujiunganisha katika kumtolea Bwana. Toa moyo wako, toa vitu zako. Mungu atakushangaza. Utaona Mungu kwa njia ambayo haujawahi fikiria. Biblia inasema ya kwamba nitafanya mambo makubwa ambao hujawahi fikiria ama kuyawaza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipookoka, kanisa ambao niliokokea ilikuwa Nairobi. Yaani hapo fungu la 10 ni la kila mtu. Usipotoa ilikuwa unasikia kama kuna kitu nakuongelesha usiku haujatoa. Na Mungu alinisaidia sana, maana nilifundishwa kutoa nikajua mimi siwezi, hakuna kitu siwezi nikatolea Mungu kabisa. Saa hii hakuna kitu siwezi nikamtolea Mungu. Lakini hapa kuna mtu nitasumbuliana 100.
Kumpigania 100 tu hivi, na si eti hana, sababu ndani yake pamejaa ugumu wa moyo. Haleluya. Acha nikwambie, mimi tanijipigie debe kidogo, ama ni kwenda kiburi kidogo. Tukiwa hapa kwetu mlimani, watu walikuwa nakuja kuona news kwangu. Maana nilikuwa nimebarikiwa na ka TV. Kale ka TV hata ingawa kalikuwa ka black and white, nilikuwa najiona kama ndio tajiri wa pale hapa tu kwetu mlimani. Yaani sikuwa nang'ang'ana sana. Jioni jioni watu wanakuja kuona news na kuona wrestling. Unajua wrestling ni nini wewe? Hamjui hizo maneno. Sasa kuna watu maana hajajua kutoa. Wageni wakikuja, saa hiyo nilikuwa na watoto wawili. Okay, hata kama najipigia debe, chakula haikuwa kwa wingi vile, ilikuwa chache. Lakini sababu ya kumjua Mungu, vijana walikuwa wanakuja hapo. Sasa wako rika ya ni wakubwa sana, rika ya Wambua, ni juu ya Wambua saa hii. Mama anapika kaugali, tunagawana sisi wote na hao vijana wenye wamekuja kwangu. Haleluya. Kwangu lelio soliwe no dasia. Hiyo ni kama mzuri. Kuna mtu ukifika kwake atakasirika bure, maana yani amejua kukaza mpaka chakula hawezi wekea mtu chakula. Mama alikuwa anakuja anapokulia vijana kama watano hivi, tunakaa tunaona news. Huo wimbo mama alikuwa anasema awekewe, tunauona huo hizo enzi ni like 20 years ago na huko nyuma. Waenda TV miaka 20. Ulikuwa na TV? Nilikuwa nayo mimi kama nika black and white. Watu wakikuja tunapiga kaugali. Hata kwa aniuliza tunafanya namna gani? Anagawanyisha cha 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 kila mtu kaugali kake. Hiyo generosity imenisaidia mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakutabie mwitu wa saa. Fellowship le fellowship ya niliba sawa Emmanuel. Maiku ni mugwa ni a chai cha unywa. Chai ki bwana wa. Mlikatalia. Ni sawa ilikataliwa. Ni sawa. Lakini tu ukweli tu, si ndio? Sasa mgeni akuje kwako afuate kunywa chai. Ni sawa, hata mimi nilikataa, hata mimi. Tulikataa. Wani wese kwe mundu atekela kiboyo kwake. Tono ndio ya chai. Kiboyo tu. Chai budget yake ni kama mia ngapi? Kama sita hivi. Nafika 600, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndiye nundu mutwile wake ndamania kunengane. Yani ndamania kwitha ena ulau. Sasa ulau ni nini? Na hii Kikamba nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Saa zimeenda, acha nimalizie. Kuanzia leo. Haleluya. Kuanzia leo kuwa mkarimu. Anza na hapa. Vitu zitakuwa mingi kwako. Tukikuja hapo tunakula kuku. Haleluya. Maana ndani yako pamejaa ukarimu. Hautakuwa mtu mkarimu, hata opposite of mkarimu ni nini? Mchoyo. Hautakuwa mchoyo na vitu zako. Nanielewa? Ila muwane ati muwane ache nya Jack. Eno chai mu ya nasu mwaka kwa kuboya. Mwana no kuboya. Mauye chai. Na iye ya morini mkangwe cha ya pastor kana ina tutunywa chai. Na hiyo unachukuka katika jina la Yesu Kristo. Muongea nasi Bwana wa majeshi kuhusu Bwana kujiunganisha na wewe katika hali ya kukutolea. Asante maana wewe ni Mungu. Lifuatilie neno lako kalitimize kwa wanao. Hizo sifa zitakuwa ni zako. Asante tunapotoka mahali hapa, bariki wanao. Faith, may God, sitaki nikuite hata.
May God touch you, may God heal you. Chenye kisababisha utoke shule ukuje huku, ninaomba kuanzia.